Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Lakini je, unataka kuniambia kwamba je, inawezekana ni wachezaji ambao walitaka kocha aondoke?
Nakwambiaje? Mimi nitaongea hii mechi ikiisha.
Mzee, tupe
Mimi nitayaongea mengi za Kilinge mechi hii ikiisha. Hata tukifuzu kuna vitu nitaviongea. Si stop. Tukifuzu kuna vitu nitaviongea. Tuamke. Wana Yanga tuamke. Tupambane, tuipambanie timu yetu. Leo hivi kuna upande wa pili yule Mudi yule katoa milioni 400 sijui 500 nzima. Anataka Yanga isingie makundi.
Ah, Mzee Kilinge.
Nakuambia kweli tawi la mpira pesa lina, yani wamekaa vikao sijui matawi gani na leo wanakutana.
Ah, Mzee Kilinge bwana. Kuna hiyo ndani.
Nakupa hiyo. Sio muda wa kulala huu wana Yanga.
Kwa upande wa pili wametoa milioni 500.
Huu sio muda wa kulala huu wana Yanga.
Lakini je, inawezekana kwamba kuna mtu ambaye nani yuko ndani ya Yanga ambaye anashirikiana na uongozi wa Simba?
Hiyo nitasema baadaye hiyo.
Ah, Mzee Kilinge.
Subiri tufuzu. Hapa. Subiri tufuzu au tusifuzu.
Ah?
Watanijua mimi mzee wa Kilinge kwamba upande wangu wa pili nikoje rangi. Sitaacha rangi hata moja kuisema.
Hamza Kilinge.
Na ushahidi hata ukiita waandishi wa habari wa Tanzania wote wakaniweka pale.
Kwa upande wa pili hataki nyemfuzi.
Mimi hatari.
Milioni 500.
Nakwambiaje? Hali waambie wanachama. Waambie wapenzi wa Yanga. Waambie mashabiki wa Yanga. Tumefungwa Malawi, wasahau kwanza. Tuipambanie klabu yetu Jumamosi. Tunaenda tukaje uwanjani lakini chungu kiive.
Chungu?
Kudada deki. Chungu kiive. Kiive kweli kweli. Hii mechi kama tunacheza na Simba.
Chuma kigoli moto.
Hii mechi. Limumi Nkonyola ale mwangu aume hii mechi.
Hamza Kilinge.
Ukicheka mchale, ukinungunika mchale, ukimungunya mchale, ukijamba mchale, ukila mchale, ukicheka, ukichuka mchale, ukipanda juu mchale. Kuna kunywa maji wala kucheka na kununa. Hii mechi, hii mechi, hii mechi. Umeelewa vizuri? Hali mimi nalia na hali. Wahamasishe hao watu wanachama wa klabu ya Yanga kwenye matawi wafanye kitu sahihi kwa wakati sahihi. Ni wakati sio kulala. Simba wanakaa vikao hii mechi wanataka kushirikiana nao wale wa Malawi. Tayari. Wa vikao vimeshonguruma. Na leo leo juma ngapi? Leo si Jumatatu.
Leo Jumatatu.
Kikao wanakaa saa 5 usiku leo.
No.
Kwa mtu wao, mzee wao. Mimi sisemi. Sitaji jina.
Magomeni.
Sitaji jina mimi. Kwa mzee wao wanakaa leo saa 5 ya usiku. Kuna masaa kati ya saa 5 saa 6. Haya wanakaa vikao. Na kama wanabisha njoeni kesho mimi muombe picha. Katika kikao chao hiko.
Kesho nitakutafuta mzee Kilinge.
Nitafuteni kesho wanakaa, yani leo wanakaa kikao kwa ajili ya kuihujumu Yanga tu na hela wameshapewa. Sasa sio muda huu wa kuchekeana chekeana huu muda. Huu muda wa kuvunja viungu tu na nazi.
Sasa bana, inaonekana kabisa wana Yanga nuru ya kuvuka ya kwenda makundi imepotea kabisa. Na upande wa pili ndivyo hivyo, wameshajitolea na wanazungumza kwamba wenyewe ndio wakubwa kwenye shirikisho au kwenye ubingwa, wanazungumza kwamba wenyewe ndio wakubwa, wenyewe bado wadogo. Unazungumzaje kauli hii?
Hasa unapoongea wao ndio wakubwa, mimi huwezi kusema mimi nimsifie mke wangu. Simba mimi mke wangu. Unaona bana? Simba mimi nalala naye tu, yeye mimi nalala na bukta, yeye analala bila nguo.
Lakini amemfumua mtu goli tatu.
Sasa kwani unauliza mwanamke kwenda kujamba mavi? Na yeye kijambia sana nacho. Wewe unauliza mwanamke kwenda kujamba mavi, kijambia sana nacho. Lakini anapofika kwa mumewe. Sasa Simba mimi mke wangu. Aenda akamfumue mtu tatu, lakini akija kwangu mimi havai hata bikini. Anavaa msuli tu. Nakwambia kweli, kanga moja tu ndo anavaa kwangu mimi. Simba aende huko akafanya anachokifanya, aende akafanya anachokifanya. Simba akicheza na watu wengine, makubaliano tuliokubaliana na mimi mume wake, avae chupi 200, na kweli anavaga chupi 200. Akija kwangu mimi avae msuli na kanga moja tu. Sasa Simba yeye anacheza timu gani? Timu gani anacheza nayo? Si Zingizi.
Zingizi.
Sasa Zingizi wewe simu inaitwa usingizi. Na sasa kama unacheza na mtu aliyolala wewe unafanyaje? Wewe unatembea na mtu naye kalala. Yaani unamzini mtu afu kalala. Wewe yani wewe utasema yule kafanyaje? Kafanyaje? Sasa ile timu, kwenye timu ile timu Ile timu Simba wao wanajiona mashindano haya wanafanya wanachokifanya. Wao mabingwa kununua mechi. Mashindano ya kilabu nani
Utakuniambia kwamba mechi wamenunua?
Madunduka. Nakwambia hiyo. Madunduka mimi nakwambia mabingwa kununua mechi mpaka mechi za kimataifa wao ndio maana wanakuambia sisi huku tunaweza, sisi huku tunaweza. Sasa sisi hatutaki mifumo hiyo. Hiyo mifumo hatutaki, na ndio maana hawataki kuingia kwenye umoja wa vilabu kwa sababu wao wananunuaga sana mechi. Ndio ninakupa hiyo, chukua hiyo, ondoka nayo hiyo.
Ndio siri hiyo kumbe.
Simba hawezi kuingia umoja wa vilabu. Utaniambia mimi. Umoja wa vilabu barani Afrika, Simba akajiunga. Niko pale nakula mavi ndo 200.
Du.
Hajiungi ngo. Bingwa kununua mechi. Simba ananunua mechi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akikutana na mtu asionunulika kama Al Ahly ndio maana anang'oka. Akikutana na Wydad ndio maana inakuwa shughuli anang'oka. Akikutana na timu iliyo na msuli tu kidogo tu, Simba ndio maana anang'oka. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu wao wana hela na yeye naye bingwa kununua basi anunui mtu. Na yeye wanataka wanunue yeye. Sasa sisi hatuna mpango huo. Sisi tunacheza haki bi haki. Uwezo ndio uamue.
Sasa twende polepole mzee Kilinge. Ikitokea sasa hatua mmeishia kwenye hatua hii ya pili ya awali, inakuwaje na unadhani nani anaweza akang'oka pale Da Young Africans?
Yaani nisikilize vizuri. Mimi wapo watu wa kuwataja pale walichokifanya. Wapo watu mimi nitawataja walichokifanya Da Yanga Africa. Umeelewa vizuri? Waache masiara, si vinapotea vyetu bwana. Zinapotea hela zetu, zinapotea mambo yetu, tunaipigania klabu, tunaihangaikia klabu, hatulali na wake zetu, tunaihangaikia klabu usiku na mchana. Alafu wao wanakuja kufanya mambo ya hovyo tu kwa ajili kocha ndo aondoke. Sasa wangemtimua tu, wangeacha tushinde ile mechi. Au wangeacha tu sisi tupate sare kuliko kuja kutupa mzigo mkubwa. Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Wanajua hapa pana mambo mazuri hapa. Sasa hii mechi tunataka tushinde hii. Tufuzu hii.
Hii mechi tunataka tufuzu.
Hii mechi tunataka kufuzu, hakuna lugha nyingine yoyote. Yaani haiengeleki kendengeleko wa Kiarabu wala Kimakonde.
Unaandaa nini sasa wewe kama wewe ambao kama mwenyekiti unajiandaa nini? Najua sasa hivi una uchungu mkubwa sana, mzee Kilinge umepoteza nuru. Unajiandaa nini sasa kuelekea mchezo huo wa Jumamosi kushinda?
Mimi Jumamosi nilivyojiandaa nimejiandaa vizuri.
Ndio.
Nimejiandaa vizuri kweli kweli. Umeelewa vizuri? Kujiandaa kwangu vizuri, ila ninawaambia kitu kimoja. Nyinyi makolo mmepata matokeo jana. Sasa mmeona hii mechi ya kwenu nyinyi mmemaliza. Mmehamia kwetu. Hii mechi mna mchezo nyinyi makolo kuchukua ganga wenu kukaa nyuma ya goli. Tutaua mtu. Tunaua mtu. Wana mchezo hii mechi wao kuchukua ganga wao kwa pesa jezi za Yanga na kukaa nyuma ya magoli. Mimi nataka niwaambie wana Yanga wawe makini kweli kweli. Engo zao tatu. Wanakaa nyuma ya magoli, wanavaa jezi za Yanga. Hao waganga wao mimi nawajua kwa macho. Wanakuja katikati ya uwanja, wanagawanyisha uwanja ule. Umeelewa vizuri? Huku Yanga huku Simba, ile line waliokata katikati ya uwanja ile. Ndio wanakaaga waganga pale, hawa wawili mechi zetu sisi. Sasa hii mechi tunakuambieni kabisa, nyinyi madunduka. Tutauana uwanjani.
Tutauana uwanjani.
Tutauana uwanjani. Kile ambacho mlichokuja kufanya, na sehemu moja pale tunatafuta goli moja alipatikani. Mlichokifanya, mkaja muje mtufanyie mechi hii. Tunajua mmepewa hela tayari na mudi wenu. Kampeni hela milioni mamilioni ya hela. Sasa hii mechi tutauana uwanjani safari hii. Hii mechi Tunauana kweli kweli.
Tunauana.
Kama nyinyi mabingwa kushirikiana na wale mapaparazi waliotufundisha sisi, sawa, tunapata adhabu sisi. Hii mechi tunakuambieni kweli. Mimi ninachowaambia wana Yanga kitu kimoja tu.
Ndio.
Twendeni tukate tiketi twende uwanjani.
Tukate tiketi twende uwanjani.
Umeelewa vizuri?
Wingi.
Tukate tiketi tukajaze uwanja tena kwa wingi kweli kweli. Alafu tukamilishe kila idara kila kitu. Na kwenye matawi msiache kukaanga viungu. Dadadeki. Tukaange viungu kweli kweli. Kama mnataka hata pumbu za panya mimi ninazo. Za Kilinge.
Hata nini?
Hata pumbu za panya mimi ninazo. Za Kilinge.
Kilinge.
Mimi nakwambia kweli, mimi nawapa tu.
Hata pumbu
za panya mimi ninazo. Kama nataka hii mechi mimi nakwambia kwa uchawi wangu ule sasa hivi. Ndio ninaupeleka pale.
Nenda nao.
Nenda naye pale.